Yes, wanasema kwamba moja ya sababu ambayo inaweza kukufanya wewe ukaweza kuwa na mauzo mazuri au makubwa zaidi ni pamoja na kuijua bidhaa yako vizuri. Kuijua bidhaa ni muhimu sana kwa kila biashara, kwa kila mfanyabiashara yeyote yule, kwa sababu hii itakusaidia wewe kuweza kuwa na mauzo makubwa, lakini pia kuweza kuikuza biashara yako kiurahisi. Ukiweza kuijua bidhaa itaweza kukusaidia wewe kuweza kumwelezea mteja bidhaa yako vizuri, lakini pia itakupa nafasi ya kuweza kuuza zaidi, kwa sababu utakuwa unauza thamani ya bidhaa na sio bidhaa yenyewe. Kwa sababu ukiweza kuijua bidhaa basi utakuwa unajua thamani na umuhimu wa bidhaa hiyo, na ndio kitu ambacho utaweza kumwelezea mteja licha ya kuweza tu kuona muonekano wa bidhaa unavyoonekana. Of course, ikiwa ni mfanyabiashara au mjasiriamali ambaye unakuwa unafanya biashara madira, basi jua hii ni sehemu sahihi ambayo unaweza ukajipatia madira aina zote, lakini pia hii ni sehemu sahihi ambayo pia utaweza kujifunza namna ambavyo madira yalivyo, namna njia sahihi za kuweza kupata madira, na ni vipi pia unaweza ukauza madira yako na ukaweza kujipatia bei kiurahisi. Amini ukajipatia bidhaa yako kiurahisi. Of course, leo hii nataka nikugusie kwa undani kidogo kama wewe ni mfanyabiashara wa madira aina ya vijola lakini bado umekuwa unasumbuka au haujui vijola halisia vipoje na vijola chimbuko lake ni lipi na vinapatikanaje kiurahisi na unaweza ukaviuzaje na ukaweza ukajipatia wateja kiurahisi, ukaweza kujipatia fedha kiurahisi. Of course, vijola vimekuwa vikisemekana sana kwamba chimbuko lake ni Mombasa. Of course ni kweli vijola vinapatikana sana Mombasa, lakini uhalisia wa vijola sio Mombasa kiuhalisia. Vijola vina chimbuko lake halisia, lakini vimekuwa vikisemekana vinatoka Mombasa kwa sababu Mombasa ni sehemu ambayo inaongoza sana kwa kuvaliwa kwa vijola, lakini pia imekuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ikiongoza kwa upatikanaji wa vijola vilivyokuwa bora zaidi. Ndio maana watu wengi waamini kwamba vijola chimbuko lake ni Mombasa. Lakini kiuhalisia ni kwamba vijola chimbuko lake ni China, vijola vinatoka China. Vikitoka China vinaingia moja kwa moja bandari ya Mombasa, na hapo ndipo ambapo vijola vinatengenezwa kama ni kushona, kwa sababu China yanatoka majola ambayo yanaingia Mombasa, hapo vinashonwa. Lakini pia vikishashonwa hapo Mombasa ndo vinaanza kusambazwa kwenye maduka mengine yote Tanzania, Kenya na nchi zingine ambazo zinatumia madira kama mavazi kwenye nchi hizo. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa kujua kuhusiana na vijola bwana, vijola vinakuwa na sifa nyingi. Vijola, kuna vijola ambavyo vinaruka, kuna vijola ambavyo haviruki, kuna vijola ambavyo ni virefu, vijola vingine ni vifupi. Sasa unaweza vipi kujua kwamba hiki kijola ni kirefu, hiki kijola hakiruki, hiki kijola ni bora, hiki kijola sio bora? Maanake kwamba kuna namna, ikiwa ni mfanyabiashara ambaye ni mzoefu, maana ukiletewa kijola unaweza kujua kabisa hiki kinaruka, hiki sio hakiruki na vitu vingine vingi. Lakini kiuhalisia ni kwamba vijola vyote ambavyo vinatoka Mombasa mara nyingi vinakuwaga ni bora, vinakuwaga na ubora ule ambao umezingatiwa, maana yake vipimo vyake vinakuwa vimezingatiwa. Ni vijola ambavyo vinakuwaga ni virefu, lakini pia mtandio wake unakuwaga ni mkubwa. Lakini pia vijola hivyo ukivifua vinaongeza uzito, lakini pia haviruki wala havichuji. Mara nyingi sana vijola vya Mombasa vinakuwaga na sifa kama hizo. Sasa kuna watu ambao wanafoji vijola. Hawa ni watu ambao mara nyingi sana huwa wanatokea Tanzania. Ni hapa hapa Dar es Salaam Kariakoo tuko nao, wanafoji vijola, manake wenyewe vijola wanavikata katika vipimo ambavyo sivyo ili waweze kupata vijola vingi zaidi. Hivyo basi, kiwe ni mfanyabiashara ambao unatamani kufanya biashara yako vizuri, hakikisha kwamba unachagua watu sahihi ambao wanaweza kukusaidia wewe kuweza kuitambua bidhaa sahihi, lakini pia ukaweza kujifunza bidhaa yako vizuri kabla hujaanza kuihudumia vile inapotakiwa, ili uweze kuwa na mwenendo mzuri katika mauzo yako, kwa sababu watu wengi siku hizi wanapenda sana kununua thamani ya bidhaa na sio bidhaa hivi inavyoonekana. Mtu akinunua bidhaa kwako akiona bidhaa ni nzuri, basi jua kesho atarudi tena, atakuwa amepata thamani yake. Lakini ukimuuzia bidhaa mtu bila kujua mwenyewe, kuna wakati anaweza kaa na maswali ya kukuuliza juu ya bidhaa husika na ukawa hauna uwezo wa kumjibu. Hiyo ni moja ya sababu au moja njia ambayo inaweza kukufanya wewe ukaweza kukosa wateja kiurahisi na mwisho wa siku ukawa unashindwa kuuza bidhaa yako. Kwa hiyo ukiwa ni mhitaji wa madila aina vijola, Bahama, misomari, batiki na uberi kwa gharama nafuu kabisa, unaweza ukatembelea maduka yetu ambayo yapo Kariakoo, mtaa Lana Mchikichi, Au unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0757971311. Na ikiwa upo mikoani pia hauwezi kufika Dar es Salaam, basi unaweza kumwagiza ndugu yako akafika dukani, ama la unaweza ukatuamini pia ukatutumia fedha yako na tukaweza kukutumia mzigo wako. Maana tunatuma mikoa yote Tanzania kwa gharama nafuu kabisa na kwa uaminifu kabisa. Kwa hiyo ukiwa ni mfanyabiashara ambao una shaka, una hofu juu ya kufanya biashara, unaweza kutupigia simu tukaweza kuongea, tukapeana ushauri kuhusiana na biashara ya madira. Lakini pia usihofu pia kututembelea madukani kwetu. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji mzigo, unaweza ukatuagiza tukakutumia mzigo wako kwa urahisi kabisa na kwa uaminifu. Karibu sana.